Idha hadatha kadhab, anapohadithia usema.
Uongo.
Inawezekana katika kuuza na kununua anasema uongo, inawezekana katika masimulizi yake ya kawaida tu anasema uongo.
Uongo.
Na uongo ni maradhi makubwa.
Na uongo.
Maradhi haya yakishamwenea mtu hasikii raha mpaka aseme, na haoni kwamba mambo yake yanaweza akaenda bila kudanganya.
Na uongo.
Ukiona mtu namna hivi, basi ameingia katika sehemu ya unafiki wa kimatendo, lakini mtu huyu ni Muislamu, hatoki katika Uislamu. Na cha ajabu sasa hivi kusema uongo ni ajira ambayo yenye kujitegemea na watu wanapata kipato. Comedian nao wanasema uongo, watu wanacheka, alafu wanakuambia hii ni ajira, sanaa. Sanaa gani ya haramu kiasi hicho? Alafu nakuta mijitu mizima yatoa kiingilio kwenda kudanganywa. Utatoa kiingilio 10,000, 15, 20, 30. Na wengine wanaambiwa wale wa viti vya mbele wale wanalipa 50,000, wale wanaodanganywa mapema wale ndio wanatoa pesa nyingi. Unasikia kuna mheshimiwa fulani na mheshimiwa fulani wameenda kudanganywa na anatoa na pesa. Kuonyesha mtu ukiwa mbali na dini kuna mambo mengi ya kijinga utaentertain, mengi sana ya kijinga, utaona kwamba haya ndiyo mambo ya kuyaendea, mambo ya kijinga kijinga kijinga.